Mtoto.
Unahitaji mtoto?
Nahitaji mtoto, hatuwezi tukakaa kwenye nyumba hii. Nyumba kubwa inakosa hata mtoto. Mke wangu vipi?
Kwa mimi ndio Mungu ninayesababisha kwamba nisizae mimi. Eh? Kwa nini mume wangu tusikae chini tulijadili au twende hospitali tukapime tatizo ni nini?
Hivi mke wangu, mimi si mwanaume? Ninapooa mimi nahitaji mtoto. Yaani wewe unakaa tu unanawiri unakula, yaani hunipatia hata kifaranga. Mwanamke gani wewe? Mbona mimi sikuelewi mke wangu?
Unielewe kivipi? Twende hospitalini tukapime tujue tatizo ni nini linalotusumbua tupate mtoto. Eh? Unakuwa mkali kelele kelele tu ndani, nikueleweje mimi?
Mimi niende hospitali? Siwezi nikaenda hospitali kwa sababu wakati mimi nakuoa mke wangu nilienda kupima nikajiona mimi mwenyewe nina afya kabisa ya kuzalisha. Alafu unaniambia kwamba sasa ni hivi, chagua hili moja, kunipatia mtoto aidha kwenda kwenu, naenda kazini.
Sasa mume wangu ungerudi twende hospitali tukapime tujue tatizo ni nini? Eh? Mungu wangu mimi sijui nifanyaje, mwanaume naye huyo akaliki ndani humu kila siku kelele. Mungu wangu nishakukosea nini sipati hata mtoto Mungu wangu.
Naomba unisikilize kwa makini, mimi nahitaji mtoto.
Unahitaji mtoto?
Nahitaji mtoto, hatuwezi tukakaa kwenye nyumba hii. Nyumba kubwa inakosa hata mtoto. Yaani wewe unakaa tu unanawiri unakula, yaani hunipatia hata kifaranga. Nahitaji mtoto. Unasikia?
Nakusikia.
Nahitaji mtoto. Sasa hivi muda unaenda, naenda ofisini. Nirudi nipate jibu la mtoto aidha kwenda nyumbani. Mwanamke gani wewe? Mbona mimi sikuelewi mke wangu?
Vipi, mbona leo unaonekana huna amani tofauti na unavyokutaga siku nyingine? Kuna nini?
Yaani shoga yangu hapa mimi yaliyonikuta acha tu. Yaani shemeji yako asubuhi hapa ameamka amepigiwa simu saa 12 anahitajika aende ofisini. Sasa baada ya hapo ameamka tu asubuhi anasema hivi, mwanamke wewe nimechoka nimechoka. Ninachotakiwa mimi nataka mtoto. Nimemsihi twende hospitalini tukapime, hataki. Si shoga yangu unanisaidia nini hapo? Na ameniachia maneno haya mawili. Amesema la sivyo nitoke humu ndani, la sivyo ni apate mtoto. Yaani hapo ndo najiuliza nifanyeje ili nipate mtoto. Sina amani mwenzio shoga yangu.
Ila tatizo unajua rafiki yangu ni kubwa. Sasa pale hivi unachotakiwa, nilikuwa nataka nikupe ushauri, na huo ushauri naomba uutekeleze. Tofauti na hapo lazima utarudishwa kwenu. Nina mganga wangu ana uwezo wa kusaidia yule baba na ukapata mtoto. Yule mganga amesaidia watu wengi sana wenye matatizo kama hayo hayo ya kwako.
Mganga?
Ndio hivyo shosti.
Yaani mimi niende kwa mganga? Hapo haitawezekana hata siku hii. Yaani mimi niende kwa mganga?
Haya, mimi nakuacha na hilo tatizo lako. Mimi nilikuwa nataka nikusaidie. Wewe unajifanya sijui ndo mcha Mungu au sijui labda wewe ndo mtu gani? Mimi nakuacha hivyo hivyo na tatizo lako. Hiyo ndo haivunjiki ya kwangu wala ya mdogo wangu. Ni rafiki tu. Mimi nilikuwa nataka nikusaidie tatizo hilo liwe kikomo, upate mtoto mmeo akupende. Haya, shauri lako.
Shoga yangu, sio kwamba nimekataa wala kwamba eti najifanya mwenye imani. Hapana, sijawahi kwenda kwa mganga hata siku moja toka nimeingia kwenye ndoa hii. Alafu toka nilipozaliwa sijawahi kwenda kwa mganga. Ndio maana nimeona kitu cha ajabu sana. Eh?
Sasa rafiki yangu, kitu cha ajabu pale hakipo. Tunachotafuta ni amani kwenye ndoa. Watu wanauguaga, ana paralyze mikono na miguu, lakini akishafikishwa pale anapona. Ana miaka 30, ana miaka 20, ana miaka 15 hajapata mtoto, akamponyesha yule dada, mpaka leo hii anaendelea tu kuzaa watoto. He? Kwa kweli rafiki yangu pale hivi nachokuomba, nipo nitajitolea kukupeleka kwa ajili ya hilo tatizo ulilonalo.
Upo tayari kunipeleka shoga?
Mimi niko tayari
Lini hiyo sasa tuipange hiyo siku?
Hata kesho mimi niko free kabisa.
Basi sawa shoga yangu, nipo tayari twende. Itakuwa saa ngapi hiyo?
Itakuwa asubuhi, maana nitaenda dukani mchana. Basi asubuhi mimi nitajitolea nifanyeje? Nikupeleke.
Haya, nitashukuru shoga yangu.
Nimepita ile njia hiyo hivi, lakini ile njia ni fupi.
Labda tukae hapo tupumzike kidogo.
Hamna cha kupumzika, tulia.
Shoga, hatufiki tu.
Tayari tumeshafika. Si unapona hapo hivi? Hapo hivi, si unapona hapo?
Ah, kumbe pale hivi.
Ni hapo hapo tayari.
Ah, shoga, pale tukifika kwa mganga tutaanzeje? Maana mimi sijawahi kwenda kwa mganga.
Kuhusu hilo hata usijali. Mimi mtaalamu wa kila kitu pale hivi, yani tukishafika. Say, yani pale mambo, mbona mambo yataenda tu vizuri.
Eti. Babu?
Karibu kwa mtaalamu Hiru. Karibu, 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 usiogope dada, karibu, karibu, usiogope.
Asante, asante.
Kaa chini, kaa chini. Karibu, karibu, karibu. Karibuni sana, karibu. Inaonekana wewe una matatizo makubwa sana, una matatizo makubwa sana, una matatizo makubwa sana. Umepona, umepona dada, umepona. Usiogope dada, usiogope. Dada, una matatizo katika ndoa yako. Una matatizo katika ndoa yako. Umepona dada, upo tayari dada? Upo tayari kupona? Upo tayari? Umepona dada, umepona. Dada, umeshapona, umeshapona dada, ila masharti ni magumu dada. Utaweza? Utaweza dada? Utaweza?
Nitaweza.
Sawa dada, nitakusaidia, nitakusaidia, utapata mtoto. Dada, shika hii dawa dada, shika hii dawa dada, mtoto utapata, lakini huyo mtoto atazaliwa katika nguvu za kichawi, atasumbua watu sana huyo mtoto. Usiogope dada, umepata mtoto, ndoa yako itatulia. Weka ulicho nacho.